Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika hapa Washington DC, na Kenneth Bwire na kusomea mkusanyiko wa habari nyinginezo katika mengineo duniani leo.
Waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud ametembelea Tokyo ambapo amekutana na mwenzake wa Japan Yoshimasa Hayashi. Wamejadiliana kuhusu namna ya kuimarisha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili katika sekta ya nishati na gesi ya hydrogen. Akizungumza na waandishi wa habari, Al Saud amesema haoni upungufu wowote wa mafuta katika soko la kimataifa, lakini anachokiona ni kutokuwepo uwezo wa kutosha kusafisha mafuta. Amesema kuna haja kubwa ya kuwekeza katika kusafisha mafuta. Bei ya mafuta imepanda kote duniani kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Faisal amesema kwamba Russia ni mshirika mkubwa wa Saudi Arabia hasa katika biashara ya mafuta. Kiongozi wa chama cha upinzani kinachofuata msingi wa dini ya Kiislamu nchini Tunisia cha Ennahda, Rached Ghannouchi, amehojiwa na maafisa wa kupambana na ugaidi hii leo, siku chache kabla ya kufanyika kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo. Ghannouchi mwenye umri wa miaka 81 amekuwa akichunguzwa tangu mwezi Juni kuhusiana na madai ya ufisadi na utakatishaji wa fedha. Wafuasi wake wamejitokeza kumuunga mkono nje ya kituo cha kupambana na ugaidi alipokuwa anaingia. Maafisa wa Tunisia walimkamata aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha Ennahda Hamadi Jebali kwa madai ya utakatishaji wa fedha. Jebali aliachiliwa baadaye, lakini anatarajiwa kuhojiwa zaidi Jumatano wiki hii. Vijana wa chama cha Congress nchini India wamefanya maandamano baada ya sarafu ya nchi hiyo kupoteza thamani kwa kiasi kikubwa dhidi ya dola. Dola moja inanunuliwa kwa rupii 80, ikiwa ni mara ya kwanza sarafu hiyo kufikia kiwango hicho. Waandamanaji kadhaa wamekamatwa na polisi. India inakabiliwa na mfumuko mkubwa wa bei. Bei ya chakula na mafuta imepanda kwa kiasi kikubwa. Hapo mwezi Juni, Benki Kuu ya India ilipandisha kiwango cha riba hadi asilimia 4.9 kutoka asilimia 4.4. Na shirika la afya duniani WHO limesema kwamba mataifa ya Ulaya yanastahili kuimarisha utoaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona na kurejesha amri ya watu kuvaa barakoa ili kukabiliana na maambukizi ya Omicron yanayoongezeka kwa kasi. Mkurugenzi wa WHO kwa ukanda wa Ulaya Hans Kluge ametoa wito kwa nchi kuchukua hatua za haraka ili kuzuia uwezekano wa mifumo ya afya kuzidiwa na maambukizi ya Omicron. Karibu watu milioni 3 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika nchi za Ulaya mnamo wiki iliyopita, ambayo ni nusu ya kesi zote za maambukizi kuripotiwa duniani. Idadi ya watu wanaolazwa hospitalini imeongezeka kwa mara mbili na karibu watu 3,000 wanafariki kila wiki kutokana na maambukizi ya korona. Shirika la Afya Duniani linahimiza watu kuchukua chanjo ya pili dhidi ya virusi vya korona ili kupunguza uwezekano wa maafisa kutangaza tena amri za kuzuia maambukizi kama kusitisha shughuli za kawaida.